Ya Afrika Mashariki imetoa ufafanuzi wa taarifa za kuwepo kwa tatizo kubwa la uhaba wa fedha unaodaiwa kusababisha baadhi ya wafanyakazi kukosa mishahara na pia kushindwa kuendesha baadhi ya shughuli zake, taarifa ambazo watendaji wa jumuiya hiyo wamesema sio za kweli. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wa taarifa hizo jijini Arusha, naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo anayeshughulikia miundombinu Bwana Bw.Mlote amesema majukumu yote ndani ya jumuiya yanakwenda vizuri na wafanyakazi wanaendelea na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Taarifa zilizosomwa Jumamosi kwamba wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekimbia ofisi sio za kweli. Ukweli ni kwamba wako kazini, wanafanya kazi kwa moyo na kwa weledi, na kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki iko mikono salama, inaendelea kuimarika.
Bw.Mlote pia akatolea ufafanuzi taarifa zinazodai kuwepo kwa uhaba wa wafanyakazi unaotokana na baadhi yao kuacha kazi kwa sababu ya kutopata mishahara, madai ambayo amesema pia hayana ukweli wowote, na akaongeza kuwa wafanyakazi wote wako kazini.
Nilivyoambia wafanyakazi wamedesert ofisi, ni kwenda kuangalia nani hayupo ofisini, nani yuko likizo. Ambao hawapo ni hao wako likizo 14 including Secretary General, na mmoja yuko maternity leave, 11 wako kwenye mission, kwenye shughuli mbalimbali nje ya ofisi.
Kwa muda wa wiki moja sasa, zimekuwepo taarifa zisizo rasmi zinazodai kuwa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki inakabiliwa na ukata wa fedha unaotokana na kusuasua kwa michango kutoka nchi wanachama, suala ambalo licha ya Bw.Mlote kuendelea kudai kuwa sio la kweli, amesema utaratibu wa nchi kuchangia unakwenda vizuri na changamoto zilizopo ni za kawaida. Tatizo la kuwepo kwa changamoto ya baadhi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuchelewesha michango liliibuka wakati wa kikao cha bunge la jumuiya hiyo na kuibua mjadala mkubwa ambao hata hivyo wabunge wa bunge hilo walilitolea maelekezo na mapendekezo yanayolenga kulipatia ufumbuzi wa kudumu.